Yaani tamke vizuri Simba Sports Club then
Simba Sports Club.
Ah, niwekee nikuonyeshe. Simba wanaitwa Simba Sports Club. Giant East and Central Africa. Sababu Simba ndio ina mashabiki bora wanaojaza uwanja. Simba ndio ina mashabiki loyo ambao hata timu yao ikifungwa wataenda uwanjani. Si leo eti Yanga wananikataa. Kwenye ukweli unasema ukweli. Timu ikidrop unasema ili iwa motivate watu wanyanyuke. Unaelewa? Kwa Simba ni kipindi kile nilikuwa nawasema sana mpaka watu wa Simba wananichukia wakiona barabarani, oya oya oya. Sasa hivi nawaambia kwa sababu Simba siwafaa vizuri.
Yes, bwana, wakati wenzao wameweza kuachia vile ambavyo vinatakiwa kuachiwa. Bwana, tuzungumzie Simba Sports Club bwana. Wana kibarua kizito sana. Uwanja ndio ule ule. Sasa tufahamu wao sio shehe mwingine ila mavazi yale yale pia tufahamu. Hebu tuzungumze mchezo wa Simba bwana. Nao kibarua chake sio kikubwa kwa sababu anacheza kombe la shirikisho, kombe ambalo wao wenyewe walisemaga ni loser.
Kwanza nimependeza sijapendeza?
Kawaida yako.
Yeah.
Kuna lingine?
Nimepoa eh? Nimebadilisha miwani sasa hivi.
Umebadilisha miwani.
Eh.
Miwani ya kusemaje? Ya kusema kiudhuni kwa furaha.
Hapa sasa nataka niongee vitu vizito. Umeongea vitu vizuri hapo kwamba Simba cheza na Bravo. Kwanza unakosea, hebu tamka vizuri Simba vizuri.
Simba Sports Club.
Ah ah. Yaani tamke vizuri Simba Sports Club then
Simba Sports Club.
Ah, niwekee nikuonyeshe. Simba wanaitwa Simba Sports Club. Giant East and Central Africa. Giant wa Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya kimataifa hasa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club, the giant of East and Central Africa. Kwa nini? Kwa sababu Simba ameenda robo finali tano non-stop. Unajua kuna kwenda robo finali alafu awamu unapumzika kidogo unashindwa kwenda. Mfano kama hao wanatolewaga watu, si ndio? Wanatolewaga eh. Simba sasa wanaenda, wanaenda tena, wanaenda, wanaenda tena, wanaenda. That's how giant has to be. Yani giant hatengenezwi tu hivi hivi. Alafu giant sio just one more night. Yani usiku mmoja tu. Yani umelala tu usiku mmoja unakuwa giant. Au upo mambo.
Kauli ya Ahmed Ally amekwambia amefurahi. Na yeye ana jambo lake pia kesho.
Kuhusiana nini?
Amefurahi matokeo ya Yanga lakini bila kujua kwamba kesho na jambo lake. Mpira ni dakika 90 bwana David Pasco.
Yeah.
Hata kama ili kombe ni shirikisho na wameweka rekodi.
Yes, sasa tukija kwenye masuala hayo ya wasemaji, mimi kwanza siwazingatii. I don't care. Anachokiongea Ahmed Ally, I don't care. Sijui anaongea Ally Kamwe. Who are them? Who are them yani? Yani Ahmed Ally, Ally Kamwe, ye nani yani? Wao si ndio wasemaji kama mimi ninavyoongea maneno hapa. Lakini kuna wakati mimi naongea tactics. Football yenyewe naongea pure football. You know what I'm saying? Pure football. Ahmed Ally yeye anachagiza tu. Ajali yani amefurahi kwa sababu si watani. Ally Kamwe promo anaenda kupiga, wala apige promo Yanga yake anacheza leo, anaenda kuwasema Simba, oh mmebebwa huko Mwanza tunajua habari yenu. Leo watu wamefungwa. Si ndio? Kwa wasemaji mimi usiniulize maswali ya wasemaji. Njoo kwenye mpira wenyewe. Kwenye mpira wenyewe Simba wamesha set standard yao. Simba wamesha set mark yao. Simba wameshaweka alama kwenye CAF Champions League. Hata CAF wenyewe Simba akifungwaga waga wanaumia. Yaani CAF wenyewe Simba siku akifungwa CAF wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu Simba ndio ina mashabiki bora wanaojaza uwanja. Simba ndio ina mashabiki loyo ambao hata timu yao ikifungwa wataenda uwanjani. Simba ndio timu ambayo haijachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, lakini mashabiki wao still ndio wanaojaza uwanjani na ndio waliongoza pia kwa mapato, gate collection. Hamnaga Simba eti oya oya, hakunaga Simba anayevunja geti, hakunaga Simba anayetangaziwa supu ndo aende uwanjani, hakunaga Simba anayepewa free gate free, hamna. Utaambiwa 5,000 na utaenda. Na Simba ametangaziwa kiingilio 5,000. Yanga ametangaziwa 3,000 na hawajajaza. Sio unaelewa? Huo ndio tofauti wa Simba. Kwa hiyo unapokuambia Simba when it is come to CAF Champions League au CAF Confederation, it's not joke. Yaani ndio maana unatakiwa ukiwa unaongea habari za Simba kwenye michuano ya CAF Champions League, eti mimi nivae t-shirt yangu tu, t-shirt sijui nini napenda kuvaa zile nini? Zile inaitwa 6 nini?
Msaada.
Form 6. Na ile moja JVC, yani nije niongee Simba kimataifa. Yani Simba akiwa anacheza kwenye ligi hapa domestic, mimi navaa ile JVC yangu ile ya Arsenal. Unanielewa vizuri, na zile t-shirt zangu za form 6. Lakini when it is come to CAF Champions League, I need to look proper. I need to appear proper. Yani like niko Sky Sports sasa hivi naongea vitu vizito kwa sababu naongea Simba ya kimataifa. You get my point? Sasa kuseti standard misimu mitano unachukuaga, unafika robo, unafika robo, unadondokea robo. Unafika. Nakumbuka Simba ndo waliomdondosha wale Wydad Casablanca hawapo kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Simba ndo waliohusika.
The effect of Simba Sports Club. Walimshenyeta, wakamshenyeta, wakambakisha, hajaenda. Wydad Casablanca. Unapomzungumzia Wydad Casablanca ni top top topest katika michuano ya kimataifa, wamechukua sana mataji ya Afrika. Kuna Ahali, kuna Mazembe, kuna Wydad, kuna Raja, sio? Lakini Simba amesababisha Wydad hayupo. Nobody talks. Nobody talks. Inawezekana ni wivu. Kuna wivu na uchawi pia. Unaweza kuna uchawi pia, upo uchawi. Kwamba watu wana tukiwasifia hawa jamaa sio wanapata nini. Kuna wakati mimi Yanga alivyovaa vizuri, nikupe sasa hivi kama ulikuwa hujui exclusive. Kipindi hicho ulikuwa hujaja mjini Dar es Salaam. Mwaka juzi ile, ilikuwa mwaka jana ile Yanga cheza Mamelodi Sundowns, ulikuwa tayari uko town eh?
Ah, mimi nimezaliwa Temeke, sasa sijui Temeke ya wapi.
Matombo bana, Morogoro, Malinyi, ulikuwa Malinyi, Mlimba. Ulikuwa Mlimba.
Mbona una furaha David? Kwa sababu wasema una furaha. Ehe.
Kwa hiyo nikawaambia watu Mamelodi Sundowns akija kichwa kwa Yanga ataumia. Haina Ucho, haina sijui Pacome, ina Mkude, lakini mimi ndio peke yangu ndio mchambuzi na mwandishi mmoja tu Tanzania niliosimama upande wa Yanga na nikawaelezea Yanga, nikawatetea watu wa Yanga wakafurahi, wakataka kunipa hadi tiketi na nini.
Kawatetea.
Leo eti Yanga wananikataa. Kwenye ukweli unasema ukweli, timu ikidrop unasema ili iwa motivate watu wanyanyuke. Unaelewa? Kwa Simba ni kipindi kile nilikuwa nawasema sana mpaka watu wa Simba wananichukia wakiona barabarani, oya oya oya. Sasa hivi nawaambia kwa sababu Simba siwafaa vizuri. Kwa hiyo lazima unaangalia watu wanafaa vizuri, lazima uwa encourage. Kuna wakati uchambuzi wako unatakiwa uwaonyeshe mashabiki na wao wafurahie kile ambacho wanacho. Simba wameboresha kikosi chao. Simba wametengeneza kikosi chao. Asilimia 80 hadi 90 wachezaji wao ni wapya, kocha wao ni mpya, benchi la ufundi lao ni jipya. Nakupa hivyo vitu vizuri vizuri tu ambavyo nitakuwa vielewe. Wana Fadlu Davids ambaye yeye kwenye michuano ya kimataifa hajawahi kuwa kocha mkuu. Alikuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates bondeni kwa Madiba, si ndio? Akawa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Wakachukua ubingwa kule pale pale Casablanca Morocco, si ndio? Botola League. Anakuja anakutana na vijana tu. Jean Charles Ahoua ametoka Stella Abidjan. Hajacheza ligi ya mabingwa Afrika, hana hizo characteristic, wanasema characteristic. Hiyo kuna Kiingereza mtu anakimbia. Hana hizo tabia. Sijui unaelewa za kucheza michuano ya kimataifa kwa maana CAF Confederation hana. Dibra Fernandes Mavambo ametokea Mutondo ya pale Zambia, Mutondo. Na yeye pia ameshawahi kucheza Bravo de Maquis. Kwa hiyo naye pia hana hizo characteristics, kwa maana hana hiyo tabia ya kucheza hii michuano ya kimataifa. Karaboue, Inspector Karaboue naye pia hana hizo characteristic kabisa hana. Alafu Valentino Ouma naye hana. Alikuwa Union Maniema Union Sportive ile ambayo ya kina Shada Kiboka, hana hizo. Unaelewa? Abdulrazak Hamza naye hana, katokea zake huko Afrika Kusini hana. Unaelewa vizuri eh? Ukija pale juu Yusuf Kagoma hana. Kagoma katoka zake huko Geita Gold, maskini ya Mungu katoka zake akaenda zake sijui Singida Big Stars ile. Unaelewa, baadaye ndo Fountain Gate hana hizo tabia za michuano ya CAF Champions League. Jean Charles Ahoua nimemtaja naye hana. Huyu nani huyu?
Auma.
Eh? No, Noma nimeshamtaja. Noma hana pia. Alafu Okejepha ametoka Rivers United. Of course Rivers kidogo alikuwa anaenda lakini hawafiki huku kwenye hatua kubwa kubwa, sio? Kwa hiyo naye pia hana sana hizo. Ateba ndo anayo, amefika finali ya Confederation na wakachukua ubingwa akiwa Usma, si ndio? Alafu pale juu unampata huyu striker ndefu kuliko goli. Lenyewe nalo halina sana hizo, halina kabisa. Sio halina sana, halina. Hivi nimesema halina au hana?
Unasema halina.
Kwa nini?
Umelikatia tamaa.
Ni kwa sababu ni jitu ndefu, yaani ndio wanasema halina. Lenyewe pia halina. Sasa amecheza pale sehemu moja inaitwa hapo hapo Asante Kotoko ile. Amefunga magoli mengi, goli 10, lakini Asante haipo. Mafi shughuli haipo kabisa kwenye michuano ya kimataifa, unaelewa? Kwa hiyo Shomari Kapombe, Zimbwe, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis, Fabrice Ngoma na nani? Mzamiru Yassin shamtaje? Hao ndio wachezaji. Alafu ukiangalia baadhi yao sio regular starter kwenye kikosi chao. Mfano mtu kama Mzamiru Yassin ingia toka, sio? Hapati sana nafasi. Fabrice Ngoma naye sasa hivi ni chombeza chombeza tu na yeye mafi shughuli. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Mzamiru nani Kibu Dennis na yeye sasa hivi ingia toka anakuja sawa, hakupi kile kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo wachezaji wengi asilimia kubwa ni kwanza yani hawana maturity kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Lakini unastaajabu katika yote hayo niliyoyaongea, unakuja kustaajabu ubora na uweledi na ubongo wa kocha Fadlu Davids. Hapo ndiko ambako lazima uje uongee ukiwa na determination na legitimacy. Kocha amekuja amekutana na wachezaji wapya wengi, hawana hiyo level kabisa ya kucheza michuano ya kimataifa. Amewa convert wakawa timu tishio, anamtoa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli anapasuka goli 3.
Kwa moja pale kwa Mkapa, sijui unanielewa vizuri. Wanaenda zao katika hatua ya makundi. Wanaongoza ligi top of the table, wana pointi 28. Wameruhusu goli tatu tu mpaka sasa. Unanielewa vizuri? Wana zaidi ya yani wana 10 plus magoli ya kutosha huko. Unaelewa goal difference 19. Unaelewa vizuri, ndio timu inaongoza. Unaelewa vizuri? Wamefungwa mechi moja, wametoka sare mechi moja. Tena wamefungwa na Yanga Afrika. Goli lenyewe la papatu papatu. Unaelewa vizuri? Sio, unaelewa vizuri? Wakashinda mechi yao dhidi ya Pamba, Pamba iliyokuwa na mambo mengi nje ya uwanja. Kwa hiyo timu cha kwanza mbinu, tactics. Sio, naelewa vizuri? Na ufundi. Sasa Fadlu Davids kwanza kimbinu yuko vizuri sana na kiufundi pia yuko vizuri sana. Anajua muda huu nimtumie nani, muda huu nimtumie nani. Yaani kwa maana dakika 15 yeye ameshasoma mchezo. Kuna kocha anaweza akaa dakika 70 ajui za hiyo. Ajui timu yangu inachezaje yani. Imekata center bolt, ninayo timu au ninayo watu wanaruka kuruka uwanjani. Fadlu Davids ikichezwa dakika ya 7 ameshajua wachezaji wangu wanazingua. Anasimama pale anaanza kuita watu. Oya, fanya hivi, fanya vile. 15 anaanza kutoa maelekezo. Akiona unazingua anaita mtu benchi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa nini anakuwa anafanya rotation ya haraka haraka? Kwa sababu anajua wanaoanza kwenye first 11 sio bora kuliko wanaotokea sub. Hicho kitu yeye alikikataa. Wakati watu huku wanaisifia Simba kwa hiyo level to maximum level, yeye anakuambia Simba yake ndo kwanza imetengeneza asilimia 60, bado asilimia 40 bado. Na hata kwenye press yake ya jana amesema timu yake wachezaji wake wengi ni wapya, hawana hiyo experience ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo yeye anachoamini ni siku akiamka vizuri kesho anaweza akashinda mchezo. Lakini angekuwa ni kocha mwingine angeenda kuongea shombo pale. Unaelewa vizuri? Yeye anaenda anakuambia hiyo wachezaji wangu mimi bado natengeneza timu, hawana experience ya michuano mikubwa. Mimi mwenyewe sina hiyo experience. When ikitokea matokeo mazuri tunashukuru Mungu na mambo kama hayo. Ndio kocha pekee mkweli kwenye ligi yetu. Mkweli yani anakubali madhaifu ya timu yake na anayabeba. Kocha mengine anaenda pale kwenye press conference, yani kwenye press conference anaongea vitu ambavyo huwezi kujua. Jana mwenzako Mwamnyeto katoa boko jana.
Bado hajaanza.
Kapteni na hajaanza. Kasema hawa tumejiandaa vizuri, wakikaa vibaya tunawapiga mkono hapa. Tano, professional player. Kaongea maneno, si ndio? Sasa Fadlu anakuambia wachezaji wangu mimi bado hawako na hiyo maturity kwenye CAF Champions, CAF Confederation. Tunachotaka tukipata matokeo namshukuru Mungu, lakini wana hiyo determination na upambanaji. Sasa anawafanya wachezaji kwanza wa feel comfortable, wasiwe na ile inferiority. Brother, umesoma?
Yeah.
Inferiority nini?
Sasa kuelekezana sasa.
Ni nini inferiority?
Ah, tuanze kuelekezana.
Wachezaji hawana hofu.
Nakwambia labda tuanze kuelekezana sasa.
Sasa maneno mengi, wewe nijibu tu, unanijibu tu kirahisi rahisi. Tutasaidiana hapa uchambuzi.
Hapana. Au naweza kuuliza vitu vyangu vya Kitaliano.
Nipe vitu. Yaani wachezaji hawana hofu. Unajua hawana hofu kwa sababu gani? Kocha ameshatuambia, ametupa portion. Portion unajua maana yake? Portion yani. Ka portion. Ka portion. Sasa leo ka portion. Ka sehemu. Yaani wachezaji ka portion ni sehemu. Leo naongea tu vitu vya Kiitalia leo.
Tuna furaha.
Yaani ka portion, wachezaji wanajua kuna ka portion kocha ametusemea kwamba sisi tunapambana, sisi tunajitafuta, sisi tunajenga timu. Lakini wakikutana wao kwa wao mazoezini, kaka hamna kutengeneza timu, tunajua tunachokifanya. Tukija huku nje tunawapumbaza. Sisi tunatengeneza timu, tuna asilimia zetu 60, bado 40 hatujazigusa. Wakikutana kwenye mazoezi wanapigana makofi kule, kocha ndege masiara. Walipotoka sare na Coastal walikaa masaa mawili pale KMC, hakuna kutoka. Ruhusu goli mbili hapa wewe. Hakuna kutoka hapa. Sasa huyo kocha akitoka nje anawaambia sisi tunajenga timu. That's how professional coaches has to be. Kwa hiyo kwangu wale jamaa wanaitwa Bravo di Marquis, wale Bravo di Marquis wale kwanza hawajaja mjini, wamekuja leo.
Hawajaja kesho. Ah, ndio sababu nao. Akifungwa hapa sema oh, basi ishapangwa itakuwa. Wewe unakuja leo unasema kesho. Serious kweli?
Bravo bana, wametoa sababu, wamesema wao final touch yao ya mazoezi wanafanyia kwao. Hawataki kufanya mazoezi Tanzania. Watakuja na press conference yao wanaifanya kule kule, wamesema. Hapa wanaingia leo, wamefika saa 9 ndo wameingia leo. Jana hiyo wanasema kila kitu watamaliza. Press watafanya kule, watakula kule, watafanya mazoezi kule, hawataki kuja. Unajua kwa sababu gani? Wanahofia Simba kwamba wanajua sana kucheza nje ya uwanja, sababu Simba ni giant, ashafika robo finali hizo nyingi. Kwa hiyo wanahisi, yani wao wanahisia hisia kwamba wakifika labda wanaanza kupokelewa airport, wanarushwa vichurachura. Yani wao ndo wanawaza hivyo vitu. Wanahisi labda wakifika kwenye dressing room wanaweza wapuliziwa, sijui wapuliziwa.
Simba wa tabia hiyo.
Sasa wao wanahisi yale watu wanaoandikaga Simba wanawachafua ni kweli. Simba.